Usafishaji huu ili uweze kufanyika inaenda kidigitali.
Ni rafiki kwetu kwa sababu sihitaji kuja kituoni kwa ajili ya kupata abiria.
Kwa kweli huduma hii ilichelewa hasa kulingana na hali ya hewa ya Bukoba.
Endelea kutoa elimu katika mfumo huu ili kuhakikisha kwamba wateja wetu wote wanauelewa mfumo huu vizuri.
Ni baadhi ya wadau manispaa ya Bukoba mkoani Kagera wakizungumzia huduma mpya ya SWIFPACK iliyozinduliwa hii leo jijini Dar es Salaam na shirika la Posta Tanzania, inayolenga kurahisisha huduma ya usafiri na usafirishaji kwa wananchi. Karibu katika makala maalum inayoangazia huduma ya SWIFPACK. Jina langu ni anordjkailembo. Usahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment. Hapa ni manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Leo Julai 25 mwaka 2025 kumepambazuka salama. Pirika pirika za hapa na pale zikiendelea, huku taarifa inayosubiriwa kwa hamu ni kuanza rasmi kwa mfumo wa SWIFPACK baada ya hapo awali kufikiwa na elimu. Nabisha hodi ofisi za posta mkoani Kagera kufanya mazungumzo na meneja wa shirika hilo nikihitaji kujua SWIFPACK ni nini.
Ni mfumo ambao unapokea barua au mzigo au kifurushi au hata abiria na kusafirisha kutoka point A kwenda B. Usafirishaji huu ili uweze kufanyika inaenda kidigitali. Na jinsi ya kupata huduma hii lazima uwe na simu janja. Ili uweze kupata huu mfumo huu, unaingia kwenye Play Store au unaenda kwenye App Store wanaotumia simu za iPhone. Utapakua mfumo app ambayo imeandikwa SWIFPACK. Kwanza utapakua, ukishapakua utajisajili. Kwa hiyo mtumiaji yote atajisajili aidha kama dereva au kama mteja. Kwa hiyo ukishajisajili sasa ndio utaweza kutumia huo mfumo. Kwa hiyo watumiaji wa mfumo huo ni akina nani? Namba moja ni sisi Posta kama ambao ni wamiliki wenye mfumo. Namba mbili ni wasafirishaji ambao itakuwa ni bodaboda, ni taksi, ni bajaji. Lakini vile vile kuna wateja wetu wa kila siku, wale ambao wanataka kutumia huduma ya posta au huduma ya usafirishaji, basi naye ni mtumiaji wa mfumo. Jinsi ya kutumia sasa, ukiwa na kifurushi unaingia kwenye mfumo wa SWIFPACK. Ukishaingia kwenye mfumo wa SWIFPACK unasema wewe hicho kifurushi chako unataka kitoka pointi gani kwenda pointi ipi. Mfano unaweza kusema hii kifurushi changu kitoke Hamugembe kiende Posta. Then kuna ramani mule kwenye mfumo wa SWIFPACK. Ukishaandika kutoka Hamugembe itakupeleka ile ramani itakupeleka pale Hamugembe. Kwenda Posta, ile ramani itakupeleka Posta. Ukishamaliza kuweka hiyo, then itakuletea gharama kwamba sasa unataka kwenda Posta, kifurushi chako kiende Posta, kiende kwa njia ipi? Inategemea sana kifurushi, mfano kama kifurushi kina ukubwa kiasi gani, kina uzito kiasi gani. Ukiona labda hakiwezi kwenda na boda boda, kiende na bajaji au kiende na taxi, then utachagua. Na kila kinapokuonyesha pale kinakuonyesha ni kiasi gani kwa kila usafiri uliochagua. Kwa hiyo ukisema boda boda shilingi hizi, bajaji shilingi hizi, taxi shilingi hizi. Kwa hiyo utakachopendelea ukichagua kinakupeleka sasa. Sasa kwa sababu tumeshajisajili na nilivyosema hapo juu kwamba watumiaji ni wasafirishaji na wateja, yule mteja aliyechagua kifurushi kiende kwa bodaboda, akishamaliza kuchagua bodaboda, sasa ule mfumo ulikuwa umesajili na bodaboda, sasa unaenda kutafuta bodaboda wa karibu wa eneo lile Hamugembe kusudi mzigo usichelewe.
Kabla ya kuzinduliwa kwa mfumo huo, tayari idara ya masoko na biashara ya shirika la Posta mkoani Kagera ilikuwa imewafikia baadhi ya wadau wake na kuwapatia taarifa na elimu juu ya ujio wa mfumo huo. Afisa masoko na biashara John Chanira anabainisha.
Ni mfumo mzuri na wezeshi kwa asilimia kubwa, utasaidia katika maeneo tofauti tofauti, lakini kulingana na kwamba tuliwatembelea wateja wetu wakubwa ambao ni mariders, kwa maana ya madereva wa pikipiki, bajaji na hata magari kwa maana ya mataksi, Lakini pia na abiria wameupokea mfumo huu kwa uzuri kabisa, kwa sababu wanaamini huu mfumo unaweza ukasaidia katika movement zao za safari na hata katika maeneo tofauti tofauti. Lakini pia tutajikita katika utoaji wa elimu katika vituo mbalimbali, aidha vya bodaboda, sana sana katika mikusanyiko ya hawa watu wanapopatikana, katika vituo vya bodaboda, vituo vya mabajaji na hata vituo vya mataksi na sehemu ambapo abiria wetu wanapatikana sana sana, aidha sokoni na sehemu zingine zenye mikusanyiko. Tutaendelea kutoa elimu katika mfumo huu ili kuhakikisha kwamba wateja wetu wote wanauelewa mfumo huu vizuri na wanaweza kuutumia kwa ajili ya manufaa yao kama wao walivyoupokea kulingana na tulivyohakikishia. Hivyo tumejikita zaidi katika kuendelea kuhamasisha zaidi ili kuweza kufanikisha swala hili kwa urahisi na kwa uzuri zaidi. Katika elimu tuliyowapatia hapo awali ni kwamba katika mfumo huu namna ya kujisajili kwao ni rahisi, kwa sababu tumewapa maelezo na tumewapa namna ambao wanaweza wakajisajili kwa urahisi pasipokuwa na changamoto. Kikubwa ni mtumiaji awe na simu janja kwa maana ya smartphone ambayo inaweza ikamwezesha kuweza kupakua application kutoka Play Store ya SWIFPACK, na hiyo inaweza ikamwezesha kuifungua moja kwa moja na kujisajili kwenye mfumo. Hapo ndipo anaweza akawa moja kwa moja ni mtumizi wa huduma hii. Lakini kwa upande wao hakuna ugumu wa aina yoyote, kwa sababu tumewezesha elimu hii kwao, tumeitoa na wameweza kuielewa kwa asilimia kubwa. Hivyo tunatarajia mfumo huu utakavyoanza kwao hautakuwa na ugumu, kwa sababu wameshaelewa kulingana na elimu tuliowapatia na hamna changamoto iliyojitokeza kulingana na elimu tuliowapatia kutoka kwenye huu mfumo ambao wao watajisajili na watakuwa watumizi wa mfumo huu moja kwa moja.
Unaweza kuwa unajiuliza SWIFPACK ina tija gani kwa wananchi? Kwa mara nyingine tena, meneja wa shirika la posta mkoani Kagera anabainisha faida za mfumo huo.
Namba moja, unahifadhi kumbukumbu za safari ya yule usafirishaji aliyofanya, zile kumbukumbu zinabaki kwenye mfumo kiasi kwamba kesho hata kesho kutwa anaweza akatrack kwamba nilitoka hapa nikaenda hapa, nikatoka hapa nikaenda hapa. Inamsaidia yeye kwenye kudai zile kamisheni zake zinazompatia au kwenye kutengeneza mapato na matumizi yake. Lakini namba mbili, malipo tunayomlipa, tunafanya malipo kwa mfumo, hakuna binadamu kuingilia kati pale. Kwa hiyo yule ana uhakika wa kupata hela yake, kwa sababu hakuna sehemu atakapanga foleni, hakuna sehemu atasubiria, kwa sababu mfumo tumeuelekeza kila jioni pale mlipe kamisheni yake. Kwa hiyo inamsaidia msafirishaji aweze kupata huduma hiyo na kupata hela zake bila kuwa na usumbufu. Vile vile kwa sababu tunatumia mifumo, tuna malipo yake ni ya uhakika. Ana uhakika kwamba atapata malipo yangu na hana rongorongo. Lakini faida nyingine kwa msafirishaji, mfano bodaboda, mvua inanyesha, sijui na nini, leo hali ya hewa sio nzuri, aje akae vituoni na nini apime mvua, hiyo sio lazima. Anaweza kaa nyumbani akawa anasikilizia simu yake, message inaingia, nenda Rwamishenyi kachukua abiria. Lakini sio hiyo tu, ana uhakika wa usalama wa mizigo inayosafiri, kwa sababu anajua kwamba chombo chake cha moto anachotumia hana wasiwasi wa kutekwa na mtu njiani. Yule mtu kampata kwenye mfumo kwa kutumia mifumo ya posta ya SWIFPACK, na ile mifumo yule abiria aliyeomba amejiandikisha, amejisajili, kwa hiyo tuna jinsi ya kumpata, kwa hiyo hamna wasiwasi wa kutekwa. Kwa hiyo inampa faida msafirishaji, ili anakuwa na kwamba hawezi kutekwa na hawezi kupotezwa. Lakini sio hiyo tu, hii inamsaidia msafirishaji kuongeza uchumi wake, inaboresha uchumi. Kama nilivyosema awali kwamba huyu msafirishaji yeye anakuwa anaitwa, alikuwa apokee shilingi 2000 mfano kutoka Irungu kuja Bukoba, lakini hizo 2000 ameongeza commission labda shilingi 100. Kwa hiyo imemboreshea uchumi wake. Lakini mfumo wa SWIFPACK hauishii hapo kwamba faida kwa msafirishaji peke yake, pia kuna faida kwa mteja. Tumezoea kwamba mteja anataka kusafiri, anaanza kuhangaika, anaenda pale nje, anaangalia wasafirishaji, sijui teksi ya nimeona mteja, sijui naita nani, sijui nimejaa hivyo. Hii huduma hii itakuwa na kwa sababu yeye akiwa amekaa nyumbani kwake Anatuma message, anaingia kwenye mfumo, anasema yuko hapa, naenda hapa, gari au bodaboda au taxi nani bajaji inamfuata. Hiyo ni faida ya kwanza. Kwa hiyo anakaa nyumbani au ofisini, anaitisha bajaji inakuja kumchukua. Hii huduma ni rafiki sana kwa mteja, kwa sababu haijalishi hali ya hewa kwamba ni jua kali au ni mvua, kwamba anaogopa kutoka. Hapana, amekaa ndani, anaitisha, inakuja mlangoni, inambeba. Lakini ina uhakika wa usafiri pindi anapotaka kusafiri. Inaweza kuwa usiku, labda ametoka hospitali saa 4, saa 5, au amepata dharura ya mtoto ameumwa usiku, anaweza akaingia kwenye mfumo humu usiku akatafuta msafirishaji.
Kundi la waendesha pikipiki za abiria maarufu kwa jina la bodaboda ni moja ya kundi lengwa katika mfumo huo. Mmoja wa waendesha pikipiki aliyefikiwa na elimu anaeleza mapokeo yake.
Nimepata elimu juu ya mtandao wa Swift ambao ni mtandao wa kidigitali unaomkutanisha sisi wasafirishaji pamoja na abiria. Ni rafiki kwetu kwa sababu sihitaji kuja kituoni kwa ajili ya kupata abiria. Nikiingia mtandaoni naweza kupata abiria na kumfuata popote alipo. Pia itanisaidia kutunza kumbukumbu katika mfumo. Najua kwamba katika mwezi nimetembea sehemu fulani na sehemu fulani, kwa hiyo nitasaidia katika utunzaji wa kumbukumbu. Pia itaondoa ile muda changamoto, labda kama kuanza kubagaini bei. Mfumo wenyewe tayari una bei, kwa hiyo najua kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani ni kiasi fulani, kwa hiyo itatuondolea usumbufu baina yangu mimi na abiria. Kwa bodaboda wenzangu na washauri wajisajili katika huu mfumo. Pia naishauri shirika la Posta iendelee kutoa mafunzo kwa sana sana abiria ambao ni wageni katika mfumo huu, hasa wakazi wa Bukoba, ili hata sisi dereva bodaboda tupate abiria wengi kupitia katika huo mfumo.
Msemaji nao wananchi wa kawaida wamepata wasaa wa kuzungumzia mfumo huo.
Kwanza huu mfumo faida yake ni swala la usalama, kwa sababu nilivyosikia naongea hii huduma, kwa kitu ambacho nilikipenda zaidi ni swala la usalama. Walidai kwamba ili bodaboda au dereva aweze kutoa huduma hii hapa anatakiwa awe amesajiliwa. Kwa hiyo hii hali itapelekea hali ya usalama kati ya abiria, dereva na mzigo. Kitu cha pili ambacho nikipenda kwenye hii huduma ni kwamba ni issue ya huduma ya kufikia kwa wakati wote ule, haijalishi ni muda gani na wakati gani. Yaani ni swala la kuingia kwenye application yako na kurequest huduma ya usafiri popote pale ulipo. Cha tatu ni kwamba haina haja ya kufika kwenye kituo cha dereva au bodaboda ili upate hiyo huduma. Ni swala la kuingia kwenye application yako na kurequest popote pale ulipo, huduma inakufikia. Ase kitu cha msingi nadhani kitu ambacho ningewashauri wananchi wengine ni kupakua hiyo application kwenye simu zao janja ambazo ni ina vigezo vya kawaida vya kujisajili. Ni swala la kuingia kwenye application yako na kurequest. Hivyo nawashauri wa download kwa wingi hii application.
Naitwa Mary, ni mkazi wa Kashai. Huduma hii kwa kweli ni nzuri kwa jinsi nilivyoona faida zake. Sasa kwa mazingira ya hapa Bukoba kuna mvua, mvua zinanyesha kila wakati. Kwa hiyo unaweza tu kuwa nyumbani ukaingia tu kwenye simu yako uka request usafiri na unakufuata hapo kwa ulipo. Zaidi yani tofauti na ile kwenda hapa kituoni kutafuta bodaboda huko wakati mvua inanyesha. Kwa kweli huduma hii ilichelewa hasa kulingana na hali ya hewa ya Bukoba. Mimi na sasa abiria na washauri sana waingie kwenye watumie sana mfumo huu. Una faida nyingi sana.
Sasa SWIFPACK iko mikononi mwetu kuturahisishia huduma ya usafiri na usafirishaji, au kwa njia rahisi tunaweza kusema iko mikononi mwetu kuturahisishia maisha. Kazi ni kwetu kuutumia mfumo huu. Mfumo huu wa SWIFPACK umezinduliwa hii leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Jerry Silaa. Jina langu ni Arnold Kailembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.